Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, ma ba'd. Naam, ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia ziada ya sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tunaendelea na darsa yetu ya tauhid katika kitabu Al-Mulakhasu fi Sharh Kitabi Tauhid. Baada ya jana kusoma na kumalizia mlango unaosema min ashirki labsu alhalqati walkhayt wa nahwihima liraf'i albalai au daf'ihi, ni katika shirki mtu kuvaa mabangili ama kuvaa uzi ama mfano wa hayo katika kuondosha mabalaa ama kwa ajili ya kinga. Lillahi alhamdu, tulisoma mlango wake mwanzo wake mpaka mwisho wake. Kwa hivyo leo biidhnillahi taala tutaingia katika mlango unaosema babu ma jaa fi ruqa watamaimi, yale yaliyokuja katika ruqya na hirizi, yale yaliyokuja katika ruqya na yale yaliyokuja katika hirizi. Munasabatu lbabi likitabi tauhid, munasaba wa mlango huu katika kitabu chetu hiki, annahu istimrarun fi dhikri al-ashya allati tukhillu biaqidati tauhid. Mlango huu ni mwendelezo katika kutaja yale mambo ambayo yanaenda katika kuitakasa ama yanakwenda kuichafua. Naam, ni mwendelezo wa kutaja yale mambo ambayo yanaitia dosari na kuichafua aqida ya tauhid. Kwa hivyo ni mwendelezo, tunaendelea bado kutaja yale mambo ambayo yanachafua ama yanaharibu na kutia dosari aqida ya mtu, tauhidi ya mtu. Min arruqa watamaimi ashirkiya, katika zinguo. Ruqya lugha nyingine inayojulikaniwa kama kwa jina la zinguo. Tukisema zinguo maanake ni ruqya. Katika ruqya na hirizi za shirkiyat, zipo pia ruqya ambazo ni za shirki, ambazo huwa zinatia dosari tauhidi ya mtu, na wafaa watu wawe na tahadhari juu ya hayo masala. Kwa hivyo leo tutasoma kunako kuangalia hizo ruqya pamoja na atamaim, hirizi. Qal al-Sheikh al-Mujaddid Muhammad bin Abd al-Wahhab rahimahullah fi sahih an Abi Bashir al-Ansari radiyallahu anhu, kutoka katika sahihi mbili, yani Bukhari na Muslim, fi sahihaini, sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, kutoka kwa Abi Bashir al-Ansari radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, annahu kana ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu Abi Bashir huwa sahabiyun shahida ghazwata al-Khandaq wa mata ba'da 60. Ni sahaba ambaye ameshuhudia vita vya Khandaq na alikufa baada ya miaka 60. Sasa anasimulia huyu sahaba, anasema annahu kana ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sahaba huyu alikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam fi baadhi asfarihi, Katika baadhi ya safari ambazo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya safari ambazo alikuwa na huyu sahaba huyu Abi Bashir Al-Ansari radiyallahu anhu. Sasa ndo anasimulia huyu katika hizo safari ama hizo baadhi ya safari ambazo alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna safari moja ambapo Mtume alituma mjumbe, fa arsala rasulan, Mtume akatuma mjumbe katika safari moja, na huyo mjumbe alikuwa na kazi maalum aliyopewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kazi hiyo ilikuwa ni alla yabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin au qiladatun illa quti'at. Mtume huyu ama huyu mjumbe ambaye alitumwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipewa kazi hii ya kwamba alla yabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watar, kusibakishwe ama kusiachwe katika kila shingo ya ngamia kamba inayotokamana na zile kamba za mshale. Yani watu walipokuwa wakienda vitani, kuna zile kamba zilikuwa zikifunga zile uta zao zile za kuwekea mshale. Zile kamba Waarabu walikuwa wakizichukua zile kamba wakiwafunga wanyama wao, ima ni ngamia ama ni farasi, wakiwafunga zile kamba. Nafikiri nikisema zile kamba za mshale, ule mshale unawekwa kwenye ile kamba kisha unavutwa na kuachiwa. Ile kamba sasa ilikuwa ikichukuliwa kisha inafungwa kwa mnyama ikiwa na lengo la kumkinga yule mnyama na ain na kijicho. Yani walikuwa wakifanya hivyo wakiona kwamba hii kamba ya mshale hii inaweza kumsaidia huyu mnyama asipatwe na hasad. Maanake hata wanyama wanaweza pia wakapatwa na nini? Na hasad. Sasa walikuwa wakichukua zile kamba na kuwafungia katika shingo zao, wakiona kwamba wanakinga wanyama wao na hasad. Jana tulisoma kunako watu kuwafunga watu ama watoto wao ama wao wenyewe kujifunga, lakini kumbe pia tunaona wapo hata baadhi ya watu huwa wakawafungia mahirizi mpaka wanyama wao. Sasa pia huko Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika huko kawaambia, jamani, kusibakizwe shingo yoyote katika kusibakizwe kamba yoyote ambayo itakuwa katika shingo ya ngamia, illa quti'at, ila kamba hiyo iwe imekatwa. Illa quti'at, ila kamba hiyo iwe imekatwa. Qiladatun ma yu'allaqu fi raqabati al-ba'ir. Hapa anasimulia anasema hii qilad, kamba ilikuwa inatundikwa ama inafungwa katika shingo ya ngamia wa ghairihi na wengineo katika wanyama, kwa lengo la kuona kwamba mnyama wangu huyu asipatwe na kijicho ama asipatwe na ain. Si kufunga nyama, si kufunga ile kamba unamfunga shingoni ili umvute mnyama wako, hili halina shida. Wale ambao walikuwa wakifunga kwa lengo la kuwakinga wale wanyama wao na vijicho vya watu, wanaofungia kamba. Maana tunaona pia kumbe hata kwa wanyama mtu anaweza akafanya akatumia hirizi mpaka kwa wanyama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hilo pia alilikataza, usiwafungie wanyama wenu hayo makamba kamba au mahirizi mkaona kwamba eti yanawakinga na kijicho, hiyo ni katika shirki. Kwa hivyo Mtume akapeleka huyu mjumbe, alla yabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin au qiladatun illa quti'at, kusibakishwe katika shingo ya mnyama yoyote, ima ni ngamia au mnyama yoyote ule, hiyo kamba hiyo kamba hiyo ambayo ilikuwa inatokamana na mshale, asibakizwe nao akiwa amefungiwa eti na mkinga, ila mwikate, kwa sababu ni ushirikina huo. Kateni hayo makamba. Hadithi ameipokea alimamu Bukhari katika sahihi yake kwa nambari 3005, na pia vile vile ameipokea alimamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 2115. Pia vile vile Abu Daud ameipokea pia katika Sunani Abu Daud hadithi hii Ni sahihi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza pia hilo jambo, wanyama pia kufungiwa hiyo makamba shingoni mwao, eti lengo linawakinga na uchawi. Almaana alijmali lilhadith, maana ya moja kwa moja ama maana ya ujumla katika hii hadith, anasema Sheikh Al-Fawzani حفظه الله, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'atha fi ba'd asfarihi man yunadi fi an-nasi biizalati alqala'id allati fi riqabi al-ibli allati yuradu biha daf'u al-'ain wa daf'u al-afat. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi alituma katika baadhi ya safari zake, alimtuma mtu ambaye atakwenda kunadi ama atakwenda kutoa tangazo kwa watu kwamba watu waondoshe yale makamba ambayo wamewafunga nayo wanyama wao, ima ni ngamia ama mnyama yote ule. Tena amewafunga yuradu biha daf'u al-ain wa daf'u al-afat, amefunga mnyama wake hivyo akiwa ana lengo ama ana makusudio ya kumkinga mnyama wake na kijicho cha watu, ama ana lengo la kumkinga mnyama wake na maafa. Likawa pia hilo ni shirki mpaka kwa wanyama. Watu walikuwa wakifanya haya, wakiwafunga wanyama wao mahirizi. Na katika zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ifahamike kwamba hawa wanyama ndio walikuwa wakitumika kama usafiri, eh? Kama leo hii tunavyoona kuna magari, ndivyo walivyokuwa wakitumika ngamia, farasi, punda na wanyama wengineo. Sasa watu walikuwa wakiwafunga pia hawa wanyama mahirizi, kuwakinga na vijicho vya watu, kwamba mnyama wake asipatwe na madhara ama mnyama wake asipatwe na maafa. Lianna dhalika, kwa sababu kufanya jambo hilo, minashirki alladhi tajibu izalatuhu, ni katika shirki ambayo ni wajib kuiondosha hiyo shirki. Maanake walikuwa wakifanya hivyo, kiwafunga wanyama wao makamba kamba, ikiwa ni kama hirizi kwa hao wanyama. Na tunafahamu hao wanyama ndio walikuwa kama usafiri, kama leo hii tunavyoona kuna magari, kuna nini. Ni mfano wa leo tunaona watu kwenye magari, mtu anakuta ametundika tasbihi pale mbele ya gari yake, akiwa anaona hii tasbihi mimi inanilinda. Au tunaona wengine wametundika kiatu cha mtoto pale, akiwa anaona kwamba hichi kiatu kinanilinda mimi, ndio kinga yangu hii. Hii ni shirki, tena shirki ambayo inahitajika ikemewe. Katika magari watu wanaweka matasbihi, wanafunga mikamba ama wanaweka mahirizi, chochote kile katika hayo, wakiona kama inawazuilia na kijicho au mabalaa au maafa na ajali, hiyo ni katika shirki. Ama mtu badala ya kusoma Ayatul Kursi anaiandika, inabaki pale Ayatul Kursi, ima ni kwenye kioo ama nyuma kule kwenye buti, na kazi ni kupigwa na vumbi tu, ni kupigwa na vumbi. Haya ni makosa, watu wanaingia katika shirki. Kuna adhkari, si mahala pake hapo. Kuna adhkari tumefundishwa, kuna dua tumefundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adhkari za safari, unaposafiri wewe, kuna dua nitakuwa na usome, tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa kwenye gari, kwenye kipando, kuna adhkari za kufanya, tumefundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Vipi sasa unakwenda kutafuta vitu vingine na kuingia katika shirki? Vipi inakuwa hivyo? Yani vipi mtu aende kutafuta kitu ambacho kinampelekea yeye moja kwa moja kutumbukia katika shirki? Wal iyadhu billah. Kwa hivyo Mtume alitoa mtu akaenda kuwatangazia wale watu waache kuyafanya hayo wanaoyafanya kwa wanyama wao, kwa sababu lianna dhalika minashirki, kwa sababu hiyo pia ni katika shirki, tena shirki ambayo alladhi tajibu izalatuhu, ni lazima watu waiondoshe hiyo shirki, waitoe hiyo shirki, waachane nayo. Munasabatu alhadithi lilbab min haythu an innahu yadullu ala anna taqlid alibil wa nahwiha alawtar wama fi ma'naha lidaf'i alafat haramun wa shirkun. Munasab wa hadithi hii ni kwa namna ile ambayo imetoa dalili, yani katika hii hadithi tunapata dalili juu ya mtu kufunga katika ngamia wake ama mnyama wake yoyote yule, kamba ama chochote katika hirizi, kwa lengo la hii inamzuia na maafa ama inamkinga na kijicho ama na chochote kile, haramun wa shirkun, ni haramun na ni shirki, ni haram na pia vile vile ni shirki, watu wanamshirikisha Allah. Liannahu min ta'liqi tamaimi almuharramatin, na kwa sababu hiyo ni katika kutundika hirizi ama ni katika kuweka hirizi ambayo ni hirizi ya haram. Imeharamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hirizi hiyo. Na hapo mengi leo tunaona katika nyumba, badala mtu afanye adhkari katika nyumba yake, asome Qur'ani katika nyumba yake, anakwenda anatundika kitu pale mlangoni, kakiatu kama mtoto, ama anatundika tasbihi, ama sijui anaweka sijui picha gani. Unakuta nyumba ya Muislamu imetundikwa Ayatul Kursi kila mahali, Ayatul Kursi imetundikwa. Ndo nini sasa? Kwa mafundisho ya nani utundike wewe Qur'ani kila mahali katika nyumba yako? Au wengine wanaingia katika kumwaga mwaga chumvi, ile tunaonaga watu wanamwaga mwaga chumvi nyumbani au kazini, itaondosha mabalaa au anaondosha vijicho vya watu, hasad za watu. Ni shirki hiyo, unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Chumvi haisaidii chochote, chumvi haisaidii chochote. Wallahi alazim, leo hii haya mambo ni mengi sana katika jamii, mengi sana yanafanyika. Mtu iti kazini asubuhi pale unamkuta anamwaga mwaga chumvi, anatupa huku chumvi, ama anachoma kwenye moto chumvi, anachoma pale kwenye moto. Kisa nini? Wachawi, unajua kuna macho ya watu mabaya, anachoma chumvi kwenye moto. Hadha shirkun, hii ni shirki. Nani amekufundisha ufanye haya? Kwa mafundisho ya nani? Wallahi ni mtihani sana. Umma unahitajia sana kufahamu haya mambo, ufahamishwe. Sababu wapo watu wanaamini mpaka leo, kuna watu wanaamini mpaka leo, na Waislamu kabisa, tena hata katika hao wanasunna wapo mpaka leo wanaamini hivyo kwamba chumvi eti inasaidia balaa, ama chumvi eti inatoa kijicho. Wapo mpaka leo watu wana itikadi hii, na yote haya ni watu kutokuifahamu dini. Na sijui kwa nini Waislamu eti hawaifahamu dini yao. Katika mambo ya dunia huwa tukahamasishana, tukahamasisha watoto, jamani someni dunia, someni, someni huko muondoe ujinga. Mnawapeleka watoto shule, lengo nini? Hata aondoe ujinga kidogo. Mbona kwenye dini wewe bado ni mjinga kwenye dini yako? Mbona hutaki kusoma kwenye dini yako uondoe ujinga ambao uko katika dini yako? Lakini duniani huko maskuli, waende wasome waondoe ujinga pia wapate maarifa. Mbona wewe kwenye dini yako bado hauna hayo maarifa? Inakuwaje mpaka leo eti bado unatumia chumvi eti unamwaga mwaga chumvi eti ndo inakukinga? Nani alisema chumvi inakinga? Chumvi ni kiungo bana. Hii itakiwa umwage kwenye mboga, weka chumvi kwenye mboga. Sio unamwaga mwaga eti unachoma chumvi unaweka inanikinga mimi eti na hasad na vijicho na nini, kwa mafundisho ya nani? Hii ni katika shirki, watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, tunaingia katika hadithi nyingine. Ingia katika hadithi nyingine. Hiyo ni hadithi ya kwanza ambayo tumeona hapo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akikataza kunako hata kuwafungia wanyama hayo ambayo wanawafungia katika shingo zao. Kuna watu wanawafungia mpaka wanyama wao, na hii moja kwa moja inaingia makatazo mpaka hata kwenye magari huko, watu wanaweka hiyo wakiona kwamba inawakinga wao, yuradu biha dafu al-ain wa dafu al-afat, wakiona kwamba inawakinga wao na mabalaa ama inawakinga na vijicho na maafa na hasad na chochote kile. Hiyo inaingia katika lianna dhalika min ashirki alladhi tajibu izalatuhu. Hiyo ni katika shirki ambayo ni lazima iondoshwe, lazima iondoshwe, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katuma mtu kabisa, nenda huko na huko unapokwenda ukifika watangazie kabisa, jamani, kwamba hili mnalolifanya ni shirki, kateni hayo makamba yote mliowafungia hao wanyama, yatoeni yote, na watu wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaingia katika hadithi nyingine, hadithi ambayo anaipokea al-Imamu Ahmad, anaipokea Abu Daud, anaipokea Ibn Majah, anaipokea Al-Hakim, hadithi kutoka kwa Abdillahi wa an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasimulia, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anasema inna ruqa, hakika ya ruqya. Hapa zinakusudiwa ruqya ambazo si za kisheria, ruqya ambazo si za kisheria. Inna ruqa, ruqya ambazo sio za kisheria, watamaima, na hirizi, watiwalata, na limbwata. Kiswahili kizuri hiki kinaeleweka, nikisema limbwata kila mtu leo anafahamu. Sasa Mtume akataja haya mambo yote, inna ruqa, hakika ruqya zisizokuwa za kisheria, watamaima, na mahirizi, watiwalata, na limbwata, shirkun, haya yote ni ushirikina, ni shirki hii, ni shirki hii. Hapa mbele, naam, hapa mbele yameelezwa kwa uzuri zaidi. Limbwata ni nini? Limbwata tutaona hapa mbele, tutakuja kuelezea limbwata ni nini hapa hapa mbele. Anasema Sheikh Al-Fauzani حفظه الله, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukhbiru anna istimala hadhihi al-ashya, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa habari kwamba mtu kutumia hivi vitu, yani ruqya ambazo sio za kisheria, ama mtu kutumia hirizi, ama mtu kufanya limbwata, kutumia hivi vitu liqasdi daf'i almadar wa jalbi almasalih, kwa lengo la mtu kuondosha madhara, ama kwa lengo la mtu kuleta manufaa, kuleta mambo mazuri, min indi ghairi llahi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani watu wakaacha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha kufanya zile asbabu sharia, sababu za kisheria, wakaenda kutumia vitu vingine katika ruqya ambazo si za kisheria, katika kwenda kutumia mahirizi na kwenda kufanya limbwata. Shirkun billahi, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, liannahu la yamliku daf'a adh-dhurr wa jalbi alkhair illa lillahi subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni shirki kwa sababu hivyo vitu vyote hivyo havimiliki kukinga madhara, havimiliki kuondosha madhara, wala havimiliki kuleta kheri, illa vyote hivyo vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha alkhabaru ma'nahu annahyu an hadha alfi'li, na hii khabar maana yake ni watu kukataza na hili kitendo, watu kufanya haya, kutumia ruqya ambazo si sahihi, kutumia hirizi ama kufanya limbwata. Ni mambo ambayo hayafai, ni mambo ambayo yana makatazo na ni mambo ambayo ni shirki, watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile anasema Sheikh Al-Fauzan anna fihi bayan anna istimala, ndani ya hii hadithi kuna kuwekwa wazi, kuna bayana imewekwa wazi kabisa, anna istimala hadhihi al-ashya al-madhkura shirkun yakhillu bitawhid, hakika kutumia hivi vitu hivi ambavyo vimetajwa ni shirki, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tena shirki ambayo yukhillu bitawhid ama yakhillu bitawhid, shirki ambayo inaharibu tauhidi ya mtu, inaharibu aqida ya mtu, inaharibu aqida ya mtu. Sasa katika maelezo kitu kimoja kimoja kimeelezewa hapa. Tukianza na hii ya kwanza, atamaim, hirizi, shay'un yu'allaqu ala al-awlad min al-ayn. Hirizi kitu ambacho watu walikuwa wanatundika ama wanatundikiwa watoto, wanafungwa watoto katika mikono yao ama miguu ama sehemu yoyote ile katika miili yao, min al-ayn, eti kiwalinde ama kiwakinge wao na kijicho. Hiyo ndio inaitwa nini? Hirizi. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah akaendelea kwa kusema, lakin idha kana almuallaqu min alqur'ani, lakini hicho ambacho kinatundikwa kikiwa kimetokana na Qur'ani, farakhasa fihi ba'du salaf wa ba'dhum lam yurakhis fihi, wapo ambao wameruhusu. Muhammad bin Abdul Wahhab hapa anasema hii, yani mtu kuandika Qur'ani Alafu kisha akaifanya kama hirizi yake. Wapo ambao wameruhusu, lakini wapo baadhi ambao wamekataza hili jambo, wayajaluhu min almanhi, na wakafanya kuwa ni katika makatazo makubwa haya. Minhum, miongoni mwa hao waliokataza hili jambo la kuandika Qur'ani. Sasa kuandika nini? Kuiandika Qur'ani, alafu kisha ile Qur'ani mtu akajitundikia nayo ama akajifunga nayo ama sio akaitundika kwenye nini, kuitumia hivyo. Wapo ambao wameruhusu na tutaona hapa wameruhusu kina nani hao na imekuwaje baada ya kuiruhusu. Lakini wapo ambao wameikataza na ikawa huu ndio msimamo wa sawa. Minhum, miongoni mwa hao waliokataza jambo hilo ni sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Na katika hao walioruhusu kuandika Qur'ani, anasema hapa Sheikh, arriwayatu bidhalika dhaifa, riwaya iliyokuja kuruhusu eti kuiandika Qur'ani kwanza haina asili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo ilikuwa ni ijtihadi wenyewe wanasema za wanazuoni huku walikuja baadaye, si katika Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha hili jambo, watu waandike Qur'ani kwenye karatasi alafu kisha waitundike ima ni ukutani au kwenye gari au mlangoni ama sehemu yoyote ile. Haya si mafundisho ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na anasema hapa Sheikh, riwaya iliyokuja kuelezea hayo ikinukuu kwamba ni swahaba amefanya hivyo, arriwayatu bidhalika dhaifa, riwaya iliyokuja kuelezea hiyo ni riwaya ambayo ni dhaif, si sahihi. Ililokuwa la sawa ni kwamba haifai kutundika hata hiyo irizi ambayo wanasema imeandika Qur'ani alafu kisha akaitundika ama mtu akajifunga nayo mkononi. Wale watu wanafanya hivyo, anaandika, inaandikwa Ayatul Kursi kwenye karatasi alafu kisha mtu anajifunga nayo mkononi. Ama leo hii tunaona wenyewe wanasema ni digital hirizi, digital hirizi imeandikwa kwenye bangili. Kuna bangili leo hii tunaona zimeandikwa Ayatul Kursi mwanzo mpaka mwisho, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, mwanzo mpaka mwisho bangili imeandikwa Ayatul Kursi. Alafu unaambiwa vaa hii bangili, ukivaa hii bangili itakukinga wewe, ni kinga yako. Hapo umevaa hirizi ndugu yako, hiyo ni hirizi umevaa. Hiyo umevaa nini? Umevaa hirizi. Kama ni Ayatul Kursi, naam, ni kinga, lakini kwa kusoma, si kwa kuandikwa kisha ujifunze. Hiyo ni hirizi. Nafikiri inafahamika hapo ndugu zangu. Kwa hivyo ingawa kuna wapo walioruhusu, na hao walioruhusu riwaya hiyo ikawa ni dhaif, dhaif kabisa, wameidhoofisha wengi kabisa katika muhadithin. Na lilokuwa la sawa ni hilo jambo lina makatazo. Tena miongoni mwa waliolikataza jambo hilo ni sahaba ambaye ni wapo wengi waliokataza jambo hilo, lakini miongoni mwa hao Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Na hapa kuna sababu ambazo zimepelekea mpaka hili jambo likakatazwa. Sababu ya kwanza kabisa wanaelezea wanazuoni, wanasema sababu ya kwanza mpaka hili jambo la kuandika Qur'ani alafu kisha ikatundikwa limekatazwa. Kwanza kabisa, sababu ya kwanza umumu nahy, yani lile katazo la ujumla namna ilivyokuja. Maana hii hadithi hapa tunaona inna ruqa watamaima watiwalata shirkun, yani Mtume amekataza kwa ujumla, haijaja kutenga kwamba ila hirizi ya Qur'ani, la, hapa imetaja hirizi zote. Muda kuwa hii ni hirizi unajitundikia nayo ama unajifunga nayo kwenye mwili, hiyo unaingia katika shirki moja kwa moja. Umumu nahi, yani lile katazo la moja kwa moja namna ilivyokataza hii watu kunako kutumia hii, eti mtu anaandika Qur'ani alafu kisha anajifunga nayo ima ni shingoni ama mkononi ama anatundika kwenye ukuta ama anatundika mlangoni ama kwenye gari ama yote hii inaingia katika shirki. Mtu atauliza, mbona ni Qur'ani, kwani kuna ubaya gani? Umeitumia ndivyo sivyo hii Qur'ani. Faa uitumie namna ilivyo sahihi kabisa hii Qur'ani. Kwa hivyo wengi katika hao akiwemo Ibn Mas'ud wamekataza jambo hili, wa Hudhaifa, na Hudhaifa pia akiwemo ndani, wa Uqba ibn Amir wa Ibn Ukaim. Wengi katika hao wamelikataza jambo hili la kusema eti unatundika Qur'ani. Umumu nahi. Na jambo la pili, Saddun lidharia, kuchunga yale madhara, kudhibiti yale madhara ambayo yanapatikana, kuchunga. Fa innahu yufdhi ila ta'liqi ma laysa kadhalik, kwa sababu watu likuruhusiwa jambo hili likaonekana kwamba linafaa kutundika eti hirizi, mtu anaandika Qur'ani alafu anajitundikia nayo, watu wataenda sasa katika kutundika hata visivyokuwa Qur'ani. Ndio maana sasa ikawa haifai, kwa sababu saddun lidharia ama siddu dharia, kukinga ama kuchunga yale madhara ambayo yatatokea baada ya hapo. Na leo hii tunaona watu wakipewa mahirizi, zile hirizi ukizipasua ukiangalia kule ndani huwezi utakuta ni maneno manyota nyota zimeandikwa nyota nyota, ama sijui vimewekwa maushanga ushanga, mauziuzi, mavitu gani ya ajabu ajabu ya kishirikina. Ndio maana sasa ikaja mpaka hata hii unaandika eti Qur'ani alafu unajitundikia pia, hili na makatazo ndani yake. Ikawa hii ni siddu dharia, kuchunga yale madhara ambayo yanapatikana hapo. Na pia vile vile sababu ya tatu aliyoitaja ni kukitukuza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuitukuza Qur'ani. Hivi kweli Qur'ani, kweli Qur'ani maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, uyaandike kwenye karatasi kisha uyatundike pale, yapigwe na vumbi, yaangalie, unakidhalilisha kitabu cha Allah. Ama unaiandika Qur'ani kwenye karatasi kisha unaifunga na funga na maanisha, kisha unajiwekea hapa kwenye mkono, muda mwingine unaweza ukaingia nao mpaka chooni. Kweli ni kukidhalilisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo likawa jambo hili moja kwa moja halifai na ni katika shirki pia, kwa sababu umetumia katika hirizi, haijalishi sijui ni kitu gani, ni katika hirizi. Kuweni makini pia na hayo mabangili. Mabangili wanawake mnaona mabangili yapo yanatangazwa huko kwenye social media, bangili eti imeandikwa la ilaha nini, imeandikwa Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka mwisho, alafu eti wanasema yenyewe ni digital hirizi inakukinga, unavaa. La, hirizi zipo za kisheria, tumefundishwa sisi na Rasulullah za kusoma dua, hizo ndio kinga bora zaidi. Tujikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeshaona hiyo tamaim, hirizi. Haya, tunakuja pia hadithi ikasema, inna ruqa, hakika ya ruqya, ruqya hiya allati tusamma alazaimu wa khassa minhu ad-dalilu ma khala min ash-shirki faqad rakhasa fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-aini wal-huma. Ruqya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliikataza hapa ni ile ruqya ambayo ndani ya hiyo ruqya kuko na shirki, ndio ruqya ambayo imeikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zipo ruqya za shirki, eh? Zipo ruqya za shirki. Umeenda pale unakalishwa, unasomewa somewa tu vitu hata havieleweki. Zipo hizo ruqya za shirki. Kwa hivyo hizo ndizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikataza, na hilo lipo katika hadithi ya, tukienda katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 2200 Sahihi Muslim, an Auf bin Malik, kutoka kwa Auf bin Malik radhiyallahu anhu anasimulia, anasema kunna narqi fil jahiliya, tulikuwa tukifanya ruqya katika zama za jahiliya. Sahaba huyu anasimulia, anasema walikuwa wakifanya ruqya zao katika zama za jahiliya, wakifanya haya mazinguo, wakijitibia kwa haya mazinguo, kisha wakazipeleka zile ruqya zao wanazofanya namna wanaofanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakamwambia, ya Rasulullah, kaifa tara fi dhalik, unaonaje hizi ruqya zetu tunazozifanya? Mtume akamwambia, i'ridu alayya ruqakum, hebu nileteeni hapa hizo ruqya zenu, hebu niambieni hizo ruqya zenu, hebu nionesheni mnazifanya vipi hizo ruqya zenu. Kisha Mtume akawaambia, la ba'sa birruqa ma lam takun shirkan, hakutakuwa na shida katika ruqya, ruqya ambayo itakuwa ndani yake hakuna shirki. Taelezea hapa mbele ruqya za shirki. Hakuna ubaya katika ruqya ambayo itafanyika ruqya hiyo ukawa ndani yake hakuna shirki. Maanake kama ni kusomwa, yanasomwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani, katika Qur'ani, katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika adhkar, ikawa ndio ruqya mtu yuwafanya hivi, hili halina shida, kukawa hakuna ndani yake nini, hakuna ndani yake shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ile ruqya ambayo inayofaa ni ile ambayo khala mina shirki, ama khala mina shirki, Itakuwa haina ndani yake nini? Shirki. Lakini ikiwa ndani yake kuna shirki, basi hiyo ruqya haifai, na pia vile vile itakuwa unafanya shirki. Haya, tunakuja na jambo la tatu alilokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi, watiwala, limbwata. Allahu akbar. Watu wengi wakawa wanauliza limbwata ni nini? Atiwala, watiwalati, na hiyo limbwata anasema hapa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, shay'un, hiyo limbwata ni kitu ambacho, sikilizeni vizuri sasa wale ambao walikuwa wanauliza limbwata ni kitu gani. Watiwalat, na hiyo limbwata, shay'un yasna'unahu yaz'umuna annahu yuhabbibu almar'ata ila zawjiha warajula ila imra'atihi. Limbwata ni kitu ambacho wanatengeneza watu kwa madai ya kwamba kitu hiko kinamfanya mwanamke aweze kupendwa zaidi na mumewe au mwanamume aweze kupendwa zaidi na mkewe. Hiyo ndio inaitwa tiwala, limbwata. Yaani kitu mwanamke anaenda kwa mtaalamu, kwa mganga, asema na mimi nataka mume wangu anipende zaidi. Aha, mganga anamwambia sasa, chukua hii dawa nenda kamwekee kwenye chakula chake, ama chukua hii dawa isemee maneno unayoyasemea, huyu mwanamume anipende, asione wengine, anione mimi tu, hivi na hivi, alafu mwekee kwenye maji ya kunywa au mwekee kwenye maji ya kuoga ama mwekee kwenye chakula chake. Akila basi hataona mwingine isipokuwa ni wewe tu peke yako. Hii ndio inaitwa limbwata, atiwala, ambayo pia hii nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shirkun, ni shirki. Nafikiri haya mambo yapo katika mujtamaa, mnayashuhudia, mnayaona. Anaenda huko, mtaalamu, nimekuja mimi nataka mume wangu anipende. Basi anamwambia he, hapa sasa umefika, sasa chukua hii dawa nenda kamwekee mumeo, ama niletee unyayo wake hapa. Mumeo akikanyaga ule unyao aliokanyaga uchote, niletee hapa. Unaenda unachota unyao wa mume wako, ama nikatie nywele zake tu za kichwani wakati amelala, mnyoe nywele kidogo, ama chukua ndevu kidogo, kata kidogo, alafu niletee hapa. Alafu baada ya hapo atakupenda sana. Wallahi wanandoa, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wanandoa, wanawake, hasa wanawake, japokuwa ilipo kwa pande zote, wapo hata baadhi ya wanaume wanafanya hili, lakini hasa kwa wanawake, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Mnawalimbwatiza waume zenu, mnaenda kwa waganga, kwa urogi, mnawaroga, mnawawekea hii limbwata. Anakuwa subhanallah, mwanaume ukimuona mwanaume hujui sasa huyu ni kichaa, ni mwenda wazimu ama ni mzima. Yani anakuwa haoni kwanza, Allahu musta'an. Anawachukia wanawake wote mpaka anamchukia hata mama yake mzazi. Na hii huwa haidumu, huwa haidumu. Wale waliofanya nafikiri watakuwa wananielewa vizuri, huwa haidumu hii. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hili, wachawi siku zote hawatafaulu bana, chochote watakachofanya, hata wakitimiza haja zao, lakini hawatafaulu wala hawatatimiza mambo yao. Ipo siku, ipo siku hii itaisha. Yani hili mbwato ulimwekea, ipo siku itaisha, alafu kisha sasa itageuka kwako. Sasa anakuja anakuchukia mpaka wewe mke, inarudi kwako ikiwa na pumzi ya moto, yani mpaka wewe mke unachukiwa na talaka unapewa, unakosa mume, unakosa dunia, unakosa akhera. Eti mume yani hivyo wanawake kweli, kwa mambo yote hayo mliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, sauti nzuri laini, miili yenu milaini, maumbile yenu ndio hayo mazuri kweli hayo, yani hayatoshi hayo kumroga mume mpaka uende ukamwekea limbwata, mpaka uende kwa mganga uambie haya, mwekee hii dawa kwenye chakula, hayo hayatoshi. Mume halogwi bwana mume halogwi kwa uchawi. Mume analogwa kwa mahaba, mume analogwa kwa mapenzi, maufundi, mautundu, mambwembwe zote hizo weka hapo uone kama mume hatakupenda wewe. Ha, unaona sasa ameongeza mke mwingine, sasa mimi si nitakuwa atanisahau. Pambana, shindana na mke mwenzako, tengeneza ndoa yako vizuri, Mume analogwa kwa mahaba bana, maufundi, onesha maufundi, sio mpaka uende VETA ukasomea ufundi. Onesha wewe ufundi, onesha kile alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio urogi mzuri wa kumroga mumeo, na wala usitafute kwenda kumwekea hiyo limbwata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii limbwata hii atiwala ni nini? Ni shirki. Walikuwa wanatengeneza, mtu anaenda kwa mganga anatengenezewa. Haya, kama ni huyu nenda akamwekee chini ya mto wake, kamwekee kwenye chakula. Wallahi wanaume, Allah tuhifadhi, wanalishwa, tunalishwa vingi huku. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi. Kama unataka kumteka mumeo mwanamke, pambana katika mapenzi, hakikisha unampenda, unamtii mumeo, unamsikiliza, unampa mahaba yale yenyewe yale. Kama ni maufundi unaonesha yale yote, jitahidi kwa kadri ya uwezo wako, mbwembwe zote zile wekelea hapo, alafu uone kama mwanaume hatakupenda. Vipi sasa leo hii unaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Mume harogwi huko bana, mume anarogwa kwa vitu vizuri. Sasa hii atiwala ni shirki. Kwanza unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu hilo wewe mwanamke, unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu pili, fahamu ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahadi ya Allah ni ipi? Wala yuflihu sahiru haithu ata, mshirikina hawezi kufaulu kwa chochote atakachokifanya, mambo yake hayawezi kukaa sawa. Na dua ya Mtume aliyoiomba kumwombea mshirikina, Allah subhanahu wa ta'ala asitimize mambo yake wala asitimize haja zake. Utaona labda umefanikiwa kweli, umemkamata mumeo, umemweka sijui kwenye chupa, ama wenyewe wanasema umemweka hapa, sijui nimemweka hapa, yule bwana hasemi chochote, yuko hapa mkononi. Ipo siku itaisha, ipo siku itageuka, itarudi. Na ikija kukurudia sasa, fahamu inakuja na moto, yaani anakuchukia mpaka wewe sasa anaona wewe sasa ni kitu gani, unakula talaka juu kwa Allah umemshirikisha, duniani unakosa mume, na kwa Allah pia wewe umekosa pepo. Mshirikina wewe. Hembo wanawake kaeni vizuri bana. Watekeni waume zenu kwa mbwembwe mlizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bas, mmepewa mambo mengi, ni mmepewa mambo mengi wallahi. Utakuta mwanaume na ubaunsa wake wote na mwili wake wote, mtu wa gym ana amejazia muscles, misuli, lakini akifika kwa mkewe kama mke kadogo. Lakini unakuta hapo kweli yule mke akikaa vizuri kwenye ndoa yake, akitumia vizuri ndoa yake vizuri, maufundi yake, yule mume na mwili wake wote mkubwa kama nyumba pale, huwa anakuwa mdogo kama sisimizi, mdogo kama sisimizi. Akitumia sauti tu, sauti tu yaweza kumaliza. Akitumia macho tu, kuna jicho likiwekwa yaweza kumaliza mwili ule, hata kama hana. Allahu musta'an. Kwa hivyo watumieni ama wanawake watumie yale maumbile yao, maneno yao mazuri. Hiyo ndio njia nzuri za wallahi. Wenyewe wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hao wanaume mnavyowaona na ujabari wao wote, masauti yao makubwa, sijui na kwa mwanamke akitumia tu vizuri ule wanamke wake, wallahi mwanaume si chochote si lolote pale, basi imekwisha, basi amekwisha kwisha yeye. Ama anasemaje The Real Lion? Nafikiri wale walioko kwenye ndoa alafu Allah subhanahu wa ta'ala akawapa hawa wanawake, nafikiri wanajionea hali halisi namna ilivyokuwa. Utakuta umekasirika huko nje, umekasirishwa, lakini ukifika ndani unapoa kabisa, unatulia kama vile unakuwa kadogo kama kasisimizi, huongei tena, yani hasira tu zile. Lakini sasa we tumia mauchawi uone kwanza, hata hainogi bana hiyo ya malimbwata na maushirikina, hata hainogi, maana anakuwa tu yeye ndo anakupenda maskini, alafu yeye hata umpendi. Kazi hapo kumwamrisha kama vile mbwa unamwamrisha fanya hivi, tenda huku, nipe hii, fanya. Hiyo hainogi bana, unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala bure. Wewe una vitu umepewa, tumia kumteka mumeo, tumia kumhakikisha mumeo kweli. Ukitaka kumweka hapa mwanaume, wewe ni sifuri tu. Tumia mwili wako vizuri, tumia uliopewa na Allah vizuri, utamweka tu unavyotaka wewe, lakini si ushirikina. Usiende kushirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri sasa kwa wale ambao walikuwa hawajui limbwata, wameshajua limbwata hii. Imetajwa hapa wazi kabisa, inna ruqa watamaima Watiwalata shirkun, shirki hiyo watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kusemwa ni mengi ndugu zangu, ila naomba tu nimalizie katika kauli ya Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah, anasema wahasilu ma dhakarahu al-musannif rahimahullah fi hukmi hadhihi al-ashya'i al-madhkurati ma yali. Na kwa ufupi yale aliyotaja Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Abdul Wahhab katika hukumu ya haya mambo, manake hapa kumetajwa ruqya zile ambazo si ruqya za kisheria, na pia vile vile kukatajwa yale mahirizi, na pia vile vile kukatajwa hii nini, hii limbwata. Yote hayo yakaambiwa kuwa ni shirki. Tukianza na jambo la kwanza, anna ruqya, kwanza tufahamu hili, anna ruqyata tanqasimu ila qismain. Twende pamoja hapa. Ruqya inagawanyika katika sehemu kuu mbili. Ruqya inagawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, qismin mashru'in wa qismin mamnu'in. Aina ya kwanza ni ruqya ambayo ni ya sheria, ya kisheria kabisa, na aina ya pili ni ruqya ambayo ni mamnu', imekatazwa. Falmashruu ma khala min ashirki, ile ruqya ya kisheria ni ile ambayo imetakasika na nini? Na shirki, manake haina shirki ndani yake. Walmamnuu ma kana fihi shirkun, na ile ruqya ambayo imezuiliwa ama ile ruqya ambayo imekatazwa ni ile ruqya ambayo ndani yake iko shirki. Wallahi alazim, leo hii huku mitandaoni tunaona kuna mashehe wengi, masharifu, waganga wengi huku, eti na wenyewe wanadai eti wanasomea watu dua, wanaombea watu dua. Masharifu huku mitandaoni eti na wenyewe nini, wanafanya dua, wanafanya ruqya. Na ukiangalia subhanallah, ukiangalia hizo ruqya zao ambazo hao waganga wanadai wanazifanya, ndani yake ni shirki tupu, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani hamujaona nyinyi katika mitandao? Hamuoni nyinyi katika mitandao waganga wengi nao eti leo hii wanadai wanafanya ruqya na filhali wanafanya shirki. Wanadada, wanawake wa Kiislamu wanakwenda pale kwa wale waganga, subhanallah, anakalishwa pale, anatolewa nguo zake zote, alafu ruqya ambayo ile iliyozuiliwa, ruqya ambayo iliyozuiliwa ni ile ruqya ambayo ndani yake kuna shirki. Walmamnu' ma kana fihi shirkun, ni ile ambayo ndani yake kuna shirki. Leo hii tunaona kuna waganga wengi sana huko katika mitandao ya kijamii wanadai eti na wao wanafanya ruqya, wao wanafanya dua, wanafanya sijui nini, lakini ukiangalia wanayoyafanya yote ni katika shirki, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yote wanayoyafanya ni katika shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona huku katika mitandao mwanamke anafika pale, anatolewa nguo zake, anabakishwa uchi, kisha anavalishwa kitambara cheupe katika mwili wake, kitambara cheupe tu, akiwa ndani hana nguo yoyote, kisha anakalishwa pale, anaanza kusomewa vitu ambavyo subhanallah havieleweki hata ni vitu gani, sijui ndo majina ya wajini, majini wanawaita ama sijui wanaitwa. Amekalishwa eti naye pale amekaa ametulia kabisa, mtu mzima na akili, anaanza kumwagiwa maji, yani amevaa kitambara cheupe, ndani hana nguo, anamwagiwa maji kichwani, yale maji yanashuka kwenye ile kitambara, inakamata mwili wake, inaonesha mwili wake. Yeye amekaa tu, hamuyaoni haya katika mitandao? Amekaa tu, kisha inachukuliwa kuku, sijui ni kuku, anawekewa pale kichwani, kisha anaanza kumwagiwa maji, vitu vinasomwa, hata vitu havieleweki ni vitu gani. Alafu na yeye ametulia tu pale, hana hata haya. Mtoto wa kike anawekwa pale kuku kichwani, anamwagiwa maji, vinasomwa vitu hata havieleweki, na mtu ametulia tu, anadhalilishwa kwa ujinga wa kutokuifahamu dini yake. Kuna uhusiano gani wewe wa kuvalishwa Nguo nyeupe. Yani umeenda pale mtu akufanyia ruqya, alafu anakukalisha, anakuvalisha nguo nyeupe. Kwanza anakutoa nguo zako, alafu unabakishwa na nguo nyeupe ya kwake anakuweka hapo, alafu kisha unaanza kumwagiwa maji kichwani, alafu kisha unaanza unawekewa kuku kichwani ama unapasuliwa nazi. Kuna uhusiano gani na haya mambo? Yote haya ni katika shirki, yote hayo wanayoyafanya ni shirki. Mitandaoni nafikiri yanaonekana, mnayaona huko, yako wazi kabisa. Wallahu musta'an. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi sisi na vizazi vyetu na shirki na ushirikina na washirikina. Pia vile vile katika faida ambazo tunazipata, anna tamaima tanqasimu ila qismain. Tumeshaona hapa ruqya imegawanyika katika sehemu mbili, kuna ruqya ya kisheria na ruqya ambayo si ya kisheria. Ruqya ya kisheria ni ile ambayo ndani yake hakuna shirki, lakini ruqya ambayo si ya kisheria ni ile ambayo ndani yake kuna shirki. Lakini pia vile vile atamaim, hirizi pia zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna hirizi ambayo imezuiliwa kwa ijma' ya wanazuoni, wa huwa ma kana yashtamilu ala shirki, na ile ambayo ni ile ambayo kwanza inakusanya nini? Inakusanya shirki. Wa qismin mukhtalafun fihi, na kuna ile kigawanyo kingine katika hizi hirizi ambazo wanazuoni ndani yake wameikhtilafiana. Wa huwa ma kana min alquran, nayo ni ile ambayo iko na Qur'ani. Qila innahu jaizun wa qila innahu mamnu'un, wapo wanaosema kwamba ni jaiz inafaa, na wapo ambao wanasema haifai. Lakini tuje katika lile lililokuwa la sahihi, wasahihu annahu mamnu'un, na lililokuwa la sawa na la sahihi kabisa ni hiyo, hata hiyo ya Qur'ani pia, watu kuandika Qur'ani kwenye karatasi kisha wakajitundikia hiyo pia, ama wakajifunga hiyo pia ni mamnuu, imekatazwa. Saddan lidhari'a, ikiwa ni watu kuchunga yale madhara ambayo yanapatikana, kwa sababu wakiruhusiwa tu watu ndio hayo wanaenda kuandika hata visivyokuwa Qur'ani. Nakuta kwenye karatasi inafahamika kwa jina la talasim, matalasim, kwenye karatasi michoro manyota nyota, mamiezi miezi, sijui mavitu gani imeandikwa, michoro vitu havieleweki eleweki. Eti ndio unajua hao ndio wataalamu wetu ama hao ndio tunawategemea. Imeandikwa vitu havieleweki eleweki, alafu mtu ndo anafungwa navyo. Wasiyanatan lilquran, na pia vile vile ni kuilinda Qur'ani. Qur'ani sio ya kufungwa fungwa ama kuandikwa andikwa na kutundikwa tundikwa, la, Qur'an ya kusomwa kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maswahaba zake. Jamani, hii Qur'ani ni tiba na alishushiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sisi tukiitumia kama tiba, tuangalieni namna gani alivyoitumia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tiba na maswahaba zake. Alisomewa Mtume sallallahu alayhi wasallam ama aliwasomea maswahaba zake, ama ilisomwa kwenye maji kisha mtu anapewa yale maji anakunywa, na wala si kuandikwa andikwa na kutundikwa, kuandikwa kwenye karatasi kisha ikatundikwa. Hili halikuwa katika zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kwa hivyo lilokuwa la sawa na la sahihi pia hata hiyo haifai, kuna makatazo hayo pia, ikiwa ni kwa ajili ya kuchunga madhara yale ambayo yanapatikana baada ya hapo, na pia vile vile kuilinda na kuiheshimu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Al-Qur'an. Faida ya mwisho, atiwalatu mamnu'atun min ghairi khilafin. Tunakuja katika hili mbwata, mamnu'atun, imekatazwa, min ghairi khilaf, tena hakuna ikhtilaf, yani hakuna ikhtilaf katika hili limbwata, yote haramun shirkun, wala hakuna ikhtilaf katika hili. Liannaha naw'un min as-sihri, kwa sababu hiyo ni aina katika aina za uchawi. Kwa hivyo haifai, limbwata ni shirki, ni katika aina za uchawi na haifai watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu kufanya uchawi ni katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, naktafi bihadha alqadar, tutaishia katika kipengele hiki. Panapo majaliwa tena kesho tutakuja kuendelea katika dalili nyingine ambazo zimetajwa kunako kutumia haya mambo ama kutumia hivi vitu kunako kama ni tiba ama kinga. Tutakuja kuangalia pia kesho.
Kumeendelea kutajwa mambo mengi sana, vitu vingi sana ambavyo watu, kuna umuhimu mkubwa sana ndugu zangu, watu waweze kuvifahamu vitu kama hivi, watu waweze kuvifahamu vitu kama hivi. Pia vile vile tusiwache na kuwafahamisha na wengineo, sababu tunashuhudia, tunakaa katika mujtamaa ambao tunashuhudia mengi leo hii yanafanyika. Tusiache kuwafikishia, tusiache kuwaambia mambo kama hayo. Pia vile vile kutokea kuna durus kama hivi, faida kama hivi, tusiache kualikana, tusiache kuitana, tusiache kualikana, watu waje wasikilize, waweze kujifunza, na kheri kubwa itapatikana biidhnillahi taala. Allah subhanahu wa ta'ala tumuombeni atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno yake yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair, khairul jazaa fi hadhihi dunya wal akhirah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.